Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikimuandama huko mitandaoni, na moja kati ya sababu ambazo watu wamekuwa wakimsema Diamond ni kwamba watu wanasema kwamba Diamond ameshuka kimziki kutokana na kwamba sasa hivi mziki hajaupa kipaumbele kihivyo kama the way ambavyo zamani alikuwa anafanya, ukizingatia kwamba hapo zamani Diamond alikuwa anajitahidi sana kutoa ngoma kali, ngoma ambazo ukisikiliza unaweza ukaelewa kabisa kwamba hii ngoma imemchukua muda mrefu sana kuitengeneza na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana ngoma kali, pia vile vile video zilikuwa ni kali, na Diamond alikuwa analeta tunzo nyingi sana hapa Tanzania. Yani alikuwa nominated katika tunzo nyingi, na alikuwa sio tu kwamba alikuwa nominated, vile vile alikuwa akishinda tunzo nyingi sana. Umeona bwana, lakini ukiachana na swala la kushinda tunzo, vile vile kulikuwa kuna international collaboration nyingi ambazo watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa kwamba Diamond ana potential ya kufikisha mziki huu hapa wa Bongo Flava duniani, yani kimataifa zaidi, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanamtegemea Diamond katika swala kama hilo. Ukizingatia kwamba kitu ambacho kimemfanya Diamond afahamike almost Afrika nzima ni collabo, na international collaboration zimekuwa zikimfikisha Diamond mbali sana. Umeona? So tokea alipofanyaga collab na Davido ile My Number One Remix, hapo ndipo Diamond aka break industry nzima ya Afrika Mashariki mpaka Afrika kwa ujumla kutokana na collab moja tu ambayo alifanya na Davido. Sasa watu walikuwa wanategemea kwamba Diamond ataendelea kushirikiana na wasanii wengine wengi tu kutoka nje ya Afrika, ili mradi tu kuhakikisha kwamba jina lake linaweza kufahamika duniani kote, kitu ambacho haikuwa hivyo. Tunaona Diamond sasa hivi amekuwa kama vile amerelax hivi, sio kama vile alivyokuwaga huko zamani. Lakini ukachana hilo pia vile vile ni kwamba ukachana kwamba hakuna tena international collaboration, hakuna tunzo ambazo zinakuja Tanzania kupitia Diamond Platnumz. Ni kwamba kitu ambacho tumekuja kunotice pia ni kwamba Diamond hajaachia album tokea miaka 6 iliyopita, ukizingatia kwamba Diamond mwenyewe alishawaahidi mashabiki wake kwamba ataachia album mwaka jana, lakini mambo hayakuwa hivyo, akaja akaachia EP, kitu ambacho mashabiki hawakuwa wanategemea kwamba Diamond angeachia EP. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri album kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. So hii bwana imeonyesha kabisa kwamba Diamond kweli kuna possibility kubwa ambayo imekuwa ikionekana kwamba Diamond amekuwa anarudi nyuma. Umeona bwana? Yaani Diamond amerudi nyuma kidogo kimziki, kitu ambacho kimepelekea hata siku ya jana na ni jana au juzi, kuna watu walijitokeza japokuwa kwa uchache, lakini kuna watu walijitokeza pale katika ofisi za WCB pale Wasafi Headquarters wakiwa wanalalamikia swala hilo hilo la kwamba Diamond amekuwa amerelax sana, kitu ambacho wao pia hawajapendezwa nacho hata kidogo. Yani kwamba Diamond anatakiwa aachie ngoma, Diamond anatakiwa aachie album, Diamond anatakiwa afanye international collaboration, Diamond anatakiwa alete tunzo hapa Bongo. Umeona bwana. So watu wamelalamika sana kuhusiana na issue hiyo, na pia vile vile sio tu kwamba watu waliamua mpaka waandamane mpaka pale WCB, vile vile ni kwamba kulikuwa kuna mijadala mingi sana kumuhusu Diamond huku mitandaoni wakiwa wanadai kwamba jamaa ameshuka kimziki. Lakini ukiachana mijadala hiyo, kitu kingine ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba kumekuwepo na hizi leo, siku hii ya leo kuna jambo jingine ambalo limejitokeza, ni kwamba producer wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Estukizi, ni kwamba Estukizi bwana ameamua aje azungumze on behalf of Diamond Platnumz, yani azungumze kitu bwana kwa niaba ya Diamond Platnumz. Kitu ambacho alichokizungumza Estukizi bwana ni kwamba amewaahidi mashabiki kwamba wa relax, watulie, wasipapalike, wa relax kabisa kwamba Diamond bwana anakuja na ngoma nyingine hivi karibuni, tena itakuwa ni international collaboration. Umeona bwana, Estukizi amewanotify hivyo mashabiki wa Diamond Platnumz, yani kama vile Estukizi ame step up kwa ajili ya kumtetea Diamond kwamba wasije wakaona kwamba amedorora kwa namna moja au nyingine, ni kwamba anakuja na international collaboration siku za usoni, yani hivi karibuni tu. Estukizi anadai kwamba Platnumz atakuja na international collaboration. So wabongo wametulia sasa. Baada ya kusikia hivyo, wabongo kidogo wamevuta pumzi kuweza kusikilizia hilo swala likitimia.
Kwa sababu kwa vile S2kizzy ni moja kati ya watu ambao wako karibu mno. Tunafahamu kabisa kwamba S2kizzy bwana ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama S2kizzy amesema kwamba Diamond anakuja na collabo, international collaboration, basi obviously kuna possibility hiyo kwamba kweli akaja na international collaboration kutokana na ukaribu uliopo kati ya S2kizzy na Diamond Platnumz, basi watu wameamini hilo swala moja kwa moja. Kwa hiyo maybe kwamba kweli kukawa na collab ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Diamond na msanii yoyote yule kutoka huko nje ya Afrika. Kutokana na posti ambayo ameiweka S2kizzy katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba trust me, Big Lion is coming worldwide. Umeona kitu ambacho watu wameisha tafsiri kabisa kwamba kuna possibility hiyo kwamba kuna hiyo possibility kwamba Diamond akaja na international collaboration kutokana na kwamba hapa chini S2kizzy ameandika kabisa kwamba worldwide, kwamba Big Lion, yani kwamba Simba anakuja kimataifa. Umeelewa kwamba Simba anakuja kimataifa. So obviously kuna uwezekano ikawa ni collab, yani ikawa ni international collaboration ambayo Diamond anakuja nayo. Sasa posti zimekuwa nyingi pia huko mitandaoni, kuna watu wengi sana kupitia page tofauti tofauti huko Instagram wameposti kuhusiana na hii issue ya S2kizzy alivyokuja kuzungumza kumuhusu Diamond. Wameandika hapa kwamba S2kizzy amedokeza ujio mpya wa Diamond kimataifa. Okay, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba S2kizzy anasema kwamba Simba anakuja hivi karibuni na nyimbo za kimataifa. Je, unahisi zitatoka lini? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huu ni uongo, hakuna lolote linalokuja kutoka kwa Diamond. Diamond sasa hivi ameshuka. Umeona bwana, wengine wamekuwa hawaamini na wakiona kabisa kwamba wakiwa wamesimama mule mule katika wametilia mkazo jambo la kwamba Diamond ameshuka na hakuna lolote jipya ambalo linakuja. Umeona bwana? Haya, ngoja tuangalie comment nyingine hapa za wadau. Wameandika kwamba wamesema kwamba itakuwa wameona maandamano ya jana hawa. Umeona, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumzia kwamba mpaka wameamua wazungumze hivi au mpaka S2kizzy ameamua step up kwa ajili ya kuzungumzia hili swala, ujue kabisa kwamba yale maandamano ya mashabiki pale Wasafi waliyaona. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, tuko hapa tunayasubiri yeye pamoja na ndege yake. Tunamsubiri yeye pamoja na ndege yake. Okay? Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya bwana, ngoja tuone hizo ngoma zitakuwaje. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli nawaambieni hakuna mahali anakwenda huyu jamaa. Kwa mtu amesema kwamba Sadala bado sana yupo kwenye mfungo, nadhani Ramadhani haijaisha kwa upande wake. Huyu amesema hivi kutokana na kwamba Diamond aliahidi kwamba Ramadhani ikiisha tu ataachia ngoma juu ya ngoma, lakini Ramadhani tokea ilivyoisha mpaka leo hii hakuna ngoma yoyote iliyotoka. Ndio maana huyu jamaa amekuja amesema kwamba Sadala bado yupo kwenye mfungo. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.